Mimi najisikia furaha tu kwamba mtani akitoa sare kwangu mimi furaha.
Unafikiri kwa mchezo huu ambao wanaonyesha nyinyi mashabiki wa Yanga, hasa ukiangalia timu yenu, kuna nafasi ya wao kweli kuchukua ubingwa?
Hawana nafasi ya kuchukua ubingwa wao hawana. Ule ndo yani uwezo wao unaonekana dhahiri vile. Unaona?
Unaonekana una furaha sana
Na furaha sana. Huo ndo uwezo wa Simba.
eh?
Simba tunaijua sisi, ule ndo uwezo wao. Wanaweza kutudanganya danganya kwamba sijui wako makundi wako nini. Viwango ndani ya mechi za ndani tuone viwango vyao. Unaona? Kwa mimi nafikiri kwa Simba kuchukua ubingwa hilo wasahau kwetu.
Na labda unafikiri leo Mbeya City alistahili ushindi?
Mbeya City alistahili ushindi. Yaani ushindi alistahili kwa sababu amepata nafasi nyingi sana Mbeya City. Sema tu wao washambuliaji wa kutulia vizuri.
Na labda lile goli la Simba tulizungumzie, kwa upande wako umelitazama kwa umakini sana, walistahili kupata goli au ilikuwa offside?
Ilikuwa offside kabisa. Ile goli ilikuwa offside kwa sababu waliingilia mchezo. Kwa hiyo ile refa tu kwa sababu madhaifu ya marefa wetu wakawa wameandikiwa kwamba ile goli, lakini ilikuwa sio goli.
Wamekuwa nyinyi wanawasema kwamba mnabebwa mara mbili mara tatu. Leo wewe unawaambiaje kuhusiana na lile goli na hasa mchezo wa leo?
Sasa wao ndo wanabebwa dhahiri kabisa kwamba sisi hatujabebwa, sisi tunacheza kwa viwango. Sawa, tunatafuta magoli kwa jasho vizuri. Hakuna sehemu ambako sisi tumeweza kwa kusema hapa hao wamebebwa, wamebebwa, hapana hapa.
Tuliangalia mchezo wa kwanza, Mayele alipiga hat-trick, Bocco akarudisha hat-trick. Leo kiwango cha Bocco unakionaje?
Kwa mechi hii aliyocheza Bocco kwa kweli kiwango chake kipo chini.
Unaweza tukamfananisha na Mayele?
Hawezi kulingana. Hawezi kulingana. Yaani Mayele ni sehemu nyingine kabisa, yaani dunia nyingine unazungumza hii.
Labda mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Anawatia tu moyo kwamba waendelee kuvumilia. Maana wao wameumbwa kuvumilia. Waendelee kuvumilia, lakini wakiona wanachoshwa wahamie upande wa pili huku raha tu.
Hebu rudia maneno hayo.
Waendelee kuvumilia. Wakishindwa kuvumilia wahamie huku kwetu upande wa pili raha tu.
Yako na tunaona leo mmetoka sare. Labda matokeo haya kwanza umeyapokeaje?
Kwa jina naitwa Oscar Lampard kama kawaida, kapteni wa Dodoma Sport toka Chamwinoni. Matokeo kwa kweli nimeyapokea vibaya. Nimeyapokea vibaya kwa sababu tumecheza ovyo sana kwenye kipindi cha pili. Kwa sababu timu ilikatika, Mbeya City walikuwa bora sana kwenye midfielder. Walituzidi mipira yote kuanzia rebound mpaka kwenye kuanzisha mashambulizi.
Labda ubora wa Mbeya City ambao leo wameonyesha ndio unaonyesha udhaifu wa Simba leo.
Kwenye midfielder kwa kweli pengo la Kanuti limeonekana. Tumeona Jonas Mkude amekuwa yupo vizuri kabisa, hasa kwenye kipindi cha pili tulipokuja kwanza, walipoamua kuja kutoa ataki. Jonas Mkude alikuwa kaisha kabisa. Mzamiru kafanya kazi kubwa sana.
Na hata tuzungumzie lile goli kwa upande wako umelitazama, mlistahili kupata goli?
Goli kwa kweli goli John Bocco alishiriki kwenye offside, ilikuwa ni offside kwa sababu aliuingilia mchezo. Lakini unajua za unaweza ukaona kwa mfano hawa marefali ukajua labda za wanakosea au wanapewa vitu. Hapana. Yaani marefali tuliokuwa nao haswa hawa pembeni hawajui kabisa. Yaani hawajui. Sio kwamba wanapewa kitu, hawajui. Mimi naweza nikakuorozeshea marefali toka ligi imeanza. Mimi nimeangalia mechi zote za ligi. Yaani Lezmeni wa pembeni aliyotoa maamuzi mazuri ilikuwa ni game ya Simba dhidi ya nani, ya Ruvu kama sikosei, ambayo refali wakati aliweka penalti yule ni Kayoko, sijui alikuwa ni nani, si Komba pembeni akakataa, akasema nje, ilikuwa nje. Yule ndo alikuwa sahihi, wengine wote wamekuwa poa kabisa.
Lakini umekuwa ni moja ya mtu ambaye ukishtumu kwa maana marefa wakati mwingine wanawabeba wananchi, lakini leo umekuwa tofauti ile.
Yaani unajua wanasemaga sa ukweli mchungu, lakini kuna wakati lazima ukubali. Yaani kuna mechi ambazo unaona kabisa, kwa mfano mimi nikikwambia game ya penalti, penalti ilikuwa nje, nje ya uwanja, lakini refari katenga na wakafaidika, na sisi leo tumefaidika na vile vile makosa yale yale ya mwamuzi wa pembeni, tumepata goli. Lakini Mbeya City alikuwa bora sana kipindi cha pili, midfielder alituzidi kabisa kila kitu.
Tafsiri yake mmebebwa katika goli lile.
Sio tumebebwa, refari kafanya makosa ambayo yatuashiria sisi tukapata goli.
Na labda matokeo haya nyinyi kama mashabiki wa Simba unafikiri nini ambacho kifanyike sasa kwa mwalimu?
Mimi naona hapa tutamsingizia tu Juma Mgunda. Wachezaji tuliokuwa nao wengi wao ni quality ndogo sana. Yaani lazima hilo tukubali. Lazima tukubali wachezaji tuliokuwa nao wengi wao ni quality ndogo sana. Kwa mfano kama game ya leo utaangalia, anaumia yule nani pembeni kule, anaumia nani Fili, anaumia nani si bwana. Anaingia Kibu. Kibu Unajua kabisa control yake sio nzuri, mpaka receive mpira anatumia sekunde kadhaa. Tunapata nafasi tunakosa. Midfielder wanahangaika kutengeneza nafasi, nani anaomba? Kidogo Bocco kaamua akacheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kachoka. Hatuna mtu mbele.
Kama mnajisikia maumivu zaidi, mmeshindwa kuvumilia, muende upande wa pili. Unazungumzaje?
Unajua maumivu ya mpira yapo hivi. Huwezi kuhamia upande wa pili kwa sababu ingekuwa hivyo mashabiki wa Yanga wote wangekuwa Simba. Sababu wana miaka 4 wanaumia kuanzia kimataifa mpaka ligi ya nyumbani. Kwa hiyo kama hivyo basi wote hao mashabiki wa Simba.
Na labda umesema kwamba wachezaji bado wa Simba ni dhaifu, lakini kutokana na mchezo huu tu ndio unasema haya.
Yaani quality huwaga zinaonekana mechi ya aina yoyote ile. Quality mechi ya aina yoyote. Kwa mfano wewe angalia leo kakosekana Kanuti tu kacheza Mkude, lakini unaona kabisa ni hachanganyi, hana spidi. Kwa mfano yule nani na Solo nani sio midfielder alikuwa kafunga sana last hivi. Katuzidi kila kitu yani ndani pale. Anapiga pasi, anaomba, anacheza anavyotaka.
Nafikiri mna mumsajili sasa.
Hapana, quality ile Sisi sasa hivi tunataka watu kweli kimataifa, watuletee watu waje hapa tuonyeshe kazi.
Na labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki waendelee kufurahi kwa sababu ndio wakati wao kuimba kupokezana. Sasa hivi tumetoka sisi wakina Diamond wanaingia wakina Dija Kopa.